Ninaitwa Alphonse Rukuba. Neno yangu Mheshimiwa Mbunge, nimeguswa sana kuhusu kituo cha afya. Nina miaka hapa kama 44, lakini jamii inakufa kwa kukoswa kituo cha afya. Nichukuliwa kwa uzito sana kulingana na Rais jinsi umetamka, alinitamka, lakini tunakufa sana. Alafu usafiri wetu ni duni. Ukishaanza kupata matatizo unafika pale unaambiwa kwamba feri ilienda, unasubiri kesho, huyo mnazika. Bila afya hakuna maendeleo.
Asante sana.
Huwezi ukafanya kazi na wagonjwa. Na eneo hili robo tatu ni wagonjwa, kituo cha afya ni Mwangika, na Mwangika ukienda unaenda kama mgeni wa wapi Maisome, kaa hapo kwanza. Nisisitize Mheshimiwa Mbunge, ni tatizo kubwa, mwambie rais wetu kwamba ni kubwa, linatuumiza. Unapoona mtu anakufa na uwezekano wa kupona upo, unalia lakini huna cha kufanya.
Kwa majina naitwa Mama Mtoni, si Mtoni. Mheshimiwa Mbunge, ninasimama hapa kwa niaba ya kina mama kata ya Maisome. Akina mama tunaweza. Mheshimiwa Mbunge, ninasimama kwa ajili ya kina mama kata ya Maisome. Tuna vikundi mbalimbali, lakini uwezo wetu umelegea. Mbunge Eric Shigongo, tunakutuma kwa niaba ya kina mama toka kata ya Maisome, katusaidie, uulize mikopo. Tunaomba kina mama wa kata hii. CCM oye! Shigongo safi! Akina mama mpo?
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuja hapa kuambieni kwamba bado tunazo changamoto nyingi, lakini mahitaji yetu yanafanana. Wote tunahitaji huduma za afya, wote tunahitaji elimu, wote tunahitaji barabara, wote tunahitaji maji. Kila mmoja wetu ana mahitaji ya kufanana na mwenzake. Kazi yangu mimi kama mwakilishi wenu ni kwenda bungeni kupigana na kuwatetea ili keki ya nchi yetu inapogawanywa na sisi tuweze kupata kipande cha keki kiweze kuondoa matatizo ya nchi yetu. Bado tuna shida kubwa sana ya elimu, bado tuna shida ya huduma za afya, bado tuna shida ya barabara. Watoto wetu waliokaa hapa mbele wanaonitazama hivi sasa, sisi wakubwa, sisi viongozi na sio viongozi, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu ili hawa watoto waweze siku moja kuwa kama mimi na hata zaidi ya mimi. Wajibu huo tunao sisi wakubwa, sisi viongozi tuliokaa hapa mbele na wazazi mlioko hapa. Kati ya watoto hawa yuko daktari, kati ya watoto hawa waliokaa hapa mbele yuko mwalimu, yuko waziri, yuko mfanyabiashara mkubwa, hawa waliokaa hapa mbele. Lakini ili ndoto yake iweze kutimia ni lazima sisi tutimize wajibu wetu. Na mimi kama mbunge nimeapa ya kwamba nitafanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba watoto hao wanakuwa na haki ya kupata elimu, na sio elimu peke yake, bali elimu iliyo bora. Ndiyo kazi yangu kama mbunge. Napokuwa bungeni ni watetea watoto, napokuwa bungeni ni watetea kina mama walioko hapa ambao wengi wanapoteza maisha yao wakati wa kujifungua. Lazima niwatetee. Napokuwa hapa kama mbunge wenu niwatetee wazee walioko hapa ambao wakienda hospitali kutibiwa leo wana kadi zao lakini hawawezi kupata dawa. Hiyo ndo kazi yangu mimi kama mbunge wenu. Mimi kama mbunge wenu niwatetee vijana walioko hapa waweze kupata mitaji ya kufanya biashara, waweze kuendeleza vipaji vyao, wanaocheza mpira, wanaoimba, wanaofanya chochote waweze kupata mlango wa kutokea. Hiyo ndo kazi yangu mimi kama mbunge wenu. Mmenipa kazi ya miaka 5, nataka niifanye kwa akili yangu yote, kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, na Mungu anisaidie ili kwamba siku moja nikishaondoka muweze kusema Shigongo alikuwa mbunge wetu na alifanya 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo ndio ndoto yangu.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.